Imetamatika hapo jana katika dimba la Azam Complex Chamazi, ile siku mahsusi kwa wananchi, Maxi Day, na tukashuhudia Young Africans akiqualify kwenda hatua inayofuata ligi ya mabingwa barani Afrika kwa ushindi wa jumla mabao 7-1, lakini hapo jana ilikuwa ni 5-1. Huyo Maxi mwenyewe alikuwa na kiwango chake na akaweza kutupia mabao mawili katika mechi hiyo husika. Kila mwananchi ana hadithi yake kutokana na mechi ya hapo jana, na kila mchambuzi ana jicho lake aliyotizamia mechi ya hapo jana. Hapa niko na coach Dalton Mgala, yeye atanieleza kwa ufupi ameitizama mechi ya namna gani, lakini pia nini cha mno amekiona kwa Young Africa hii ambayo imecheza hapo jana katika dimba la Azam Complex Chamazi. Lakini pia wewe mwananchi ama mdau wa soka, ni nafasi yako ya kuniambia kupitia comment nini hasa cha mno ulikiona kwa Yanga ile ambayo imemkunguta mtu mabao 5-1. Nikukumbushe, kama unataka kuagiza gari lako kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, kampuni pekee ya kuagiza magari ya aina zote kuja hapa nchini Tanzania ni Auto Medal Tanzania Limited. Hii ni kampuni ya kuagiza magari ya aina zote kuja hapa nchini Tanzania. Fika ofisini kwao pale Dar Free Market Dar es Salaam, ama wafate Instagram @AutoMedalMotors. Bila kuwasahau Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. Fika ofisini kwao pale Tegeta Tanzania, jengo la Chief House ghorofa namba 1, ili uweze kujipatia utaratibu mzuri wa kununua kiwanja kupitia Vijana Real Estate. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jadu. Nipo na Albert Mringo nyuma ya kamera. Karibu tuzungumze na coach Dalton Mgala. Yeye ana hadithi yake na yeye aliyotizamia mechi hapo jana katika dimba la Azam Complex Chamazi. Upo vizuri coach?
Ya, niko vizuri sana.
Kabisa kabisa.
Safi kabisa.
Bana, tuanzie hapa. Kila mmoja ametazama kwa jicho lake na ameiona mechi kwa namna alivyoiona. Na tunafahamu Young Africans alikuwa katika kiwango kizuri. Lakini natamani kusikia kutoka kwako ilikuwa ni Young Africa namna gani, lakini pia mchezo mzima kwa ujumla ulikuwa ni wa namna gani? Karibu.
Nafikiri ilikuwa ni Young Africa ambayo tumeshuhudia performances za wachezaji, especially wale wachezaji ambao walikuwa hawajaonekana wanazidi kuonekana. Gift Fred jana nimemuona, nafikiri ni aina center back ambaye ni mzuri, anahitaji muda. Lakini pia Pacome ameendelea pale alipoishia. Uwezo wake kwa maana ya ubunifu, creativity, kupiga zile ring pass kwa maana ya kupiga pasi ambazo zinafika kwa wakati, accurate 100%, yule jamaa anajua. Max pia Nzengeli the same, ni aina ya mchezaji ambaye tayari amesha prove kwamba ni aina ya mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Pengine ni issue ya time pia, kwa maana ya mashabiki waendelee kumwombea asipate injury ya aina yoyote, kwa sababu akipata injury ni aina ya mchezaji ambaye alikuwa Young Africa msimu uliopita walikuwa na lack, walikuwa nakosa mchezaji wa aina ya Max Pia Nzengeli, kwa sababu ukiwa na Aziz Ki, Aziz Ki hakupi 100% ya performance yake, huwa kuna in and out, lakini kumpata Max Pia Nzengeli binafsi nafikiri ni aina ya mchezaji ambaye anaweza akawasaidia sana Young Africa katika michezo, katika mashindano mbalimbali ya ligi za, I mean, ligi ya ndani kwa maana ya NBC Premier League, lakini pia na mashindano ya CAF Champions League. Kwa hiyo Young Africa nafikiri kikubwa ambacho jana wamekifanya, wamefanya tunasema kila kitu ambacho kilichokuwa kinahitajika kwa shabiki, lakini pia na kwa mwalimu. Nafikiri mwalimu ameweza kuachieve kile ambacho alichokuwa amekipa. Ni performance kubwa sana ambayo wameionyesha. Kwa hiyo nafikiri kikubwa kwa mwalimu anahitaji kuendelea kuona, kwa maana ya kuendelea kuangalia, kuwatazama wachezaji wote mmoja mmoja, ili aweze kupata ile chemistry, kwa maana aina ya timu ambayo sasa atakuwa anajua kwamba kwa maana ya kikosi cha kwanza let's say ni hiki, first 11 yake mpaka sasa anayo. Kikubwa ni fitness level za wachezaji kuweza kwa wao wenyewe kuweza kumaintain, wakiweza kumaintain na kukaa katika maeneo ambayo ni sahihi kama wachezaji, kwa maana kujitunza, lakini pia na kuendelea kutafsiri mbinu za mwalimu kwa ufasaha kabisa. Yeah.
Na kwa upande wa baadhi ya wachezaji ambao wamecheza katika mchezo huu wa jana, pengine kila mmoja utakayemtajia katika mchezo hapo jana atalitaja jina la Maxi Mpia Nzengeli. Achana na hadithi ya kwamba pengine ilikuwa ni siku yake, lakini kiwango alichokionyesha Maxi Mpia Nzengeli kilikuwa ni cha namna gani?
Performance ya hali ya juu sana. Unajua Max Pia Nzengeli, kitu ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia, Ana utofauti na viungo wengi wa hapa Tanzania. Unaweza ukamtaja Chama na viungo wengine, lakini ukimtaja Max Mpia Nzengeli kwa jicho langu mimi la kiufundi kama mtaalamu, nafikiri kikubwa, mambo makubwa ambayo Max Mpia Nzengeli amejaliwa kitu kinaitwa game intelligence ambacho pia hata kwa upande wa Chama pia anacho. Lakini Max Mpia Nzengeli, kwa nini nasema game intelligence? Game intelligence ni kuwa na tunasema ni ile akili ya kusoma mchezo, kwa maana timu ikiwa haina mpira na timu ikiwa na mpira. Max Mpia Nzengeli, timu ikiwa na mpira, ni miongoni mwa wachezaji ambao anajua kabisa kwamba kwa namna ambavyo shape ya hii timu pinzani ilivyo, mimi pasi nataka niipige katika maeneo ambayo ni katikati ya defenders wawili. Ukipiga pass katika defenders wawili, maana yake unatengeneza mazingira ya kuwafikirisha wale defenders wawili wanaokuwa wanataka kublock ile pasi kufikiria kwamba ni nani anataka kuenda. Kwa hiyo wanakuwa kwenye kuwasiliana wanakuwa kama wana sita, wanategeana. Kwa hiyo ile pasi ikipigwa katikati mara nyingi, especially timu wale defenders wawili wanapokuwa kwenye shape ambayo haiko sahihi, kwa sababu wanapaswa kukaa hivi, kwa maana mmoja ambaye anasimama kama kuweka pressure, mwingine anakuwa na cover. Sasa wakikaa hivi, maana yake wako flat. Wakipiga pass katikati Max, sasa unaona hata ile goli ambalo alifunga Pacome Zouzoua, ambapo uliona ile pasi ilivyopigwa. Kwa hiyo ni aina mchezaji ambaye pamoja na kuwa ya game intelligence, lakini pia ana kitu kingine kinaitwa awareness. Ana utayari muda wote, unamwona na scan muda wote. Yani awareness ya Max Mpia Nzengeli ni kubwa sana. Mchezaji kama midfielder akishakuwa na awareness kubwa, mara nyingi huwa tunatarajia kuona kwamba kuna possibility kubwa sana ya kupiga pasi kwa usahihi, kwa sababu tayari mimi nina utayari. Nikiwa na utayari, maana yake 100% najua nyuma opponent yuko wapi, space iko wapi, teammate mwenzangu yuko wapi. Kwa hiyo ni moja ni kingine ambacho Max Mpia Nzengeli amejaliwa. Lakini kitu kingine ambacho Max Mpia Nzengeli amejaliwa ni vision. Vision kwa maana ya kuona mbali. Ana uwezo wa kumuona teammate mwenzake, lakini pia na kuona positions za defenders walivyo. Kwa hiyo mchezaji akishakuwa na hayo mambo matatu ambayo yapo mengine mengi, lakini tukizungumza hayo matatu, binafsi namuona kama Max Mpia Nzengeli ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekamilika sana, pamoja na kuwa na accurate passes. Ni mchezaji ambaye sio rahisi sana kumuona akiwa amepoteza pasi, lakini pia hata kwenye kuregain possession, kwa maana kurudi kwenye mchezo ni rahisi sana, kwa maana zile tunasema kuna kitu tunaitwa recovery run, kwa maana ya kukimbia, kuanticipate au kukisia zile movement za timu pinzani, kwamba hawa wanapokwenda kuattack wanataka kwenda wapi, especially timu inapokuwa iko nje ya umiliki wa mpira. Sasa unaona hata jana Young Africa ilipokuwa imepoteza mpira, Max Mpia Nzengeli ni aina ya mchezaji ambaye alikuwa anarudi haraka, kwa maana kurudi kwenye shape ya kuzuia. Kama ni kwenye low block au mid block au high block, unaona ni mchezaji ambaye kama kuna wakati ambapo anahitajika kwenda kupress, unamuona tayari amefika kwa wakati. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye binafsi nafikiri Young Africa wamepata mchezaji sahihi sana. Kongole kwa scouting. Kama kuna mini Engineer Hersi ana scouts ambao wanamsaidia pengine kwa maana ya Afrika hapa, nafikiri waendelee kuwatumia sana hawa watu. Wanafanya kazi kubwa sana kwa maana kuona jicho la aina ya wachezaji ambao wanaohitajika kulingana na falsafa ya Young Africa na mfumo wa mwalimu Miguel Gamondi.
Sawa. Ni itoshe kusema kwamba kila mchezaji alifanya makubwa katika mechi hapo jana. Kwa ufupi kabisa tumalizie. Ni sahihi kusema kwamba Young Africa wamekutana na timu ambayo ni dhaifu na ndio maana wameweza kuchezea kichapo cha mabao 7 mpaka hivi sasa?
Ni mapema kusema ni dhaifu. Mimi huwa naitazama timu katika maeneo mawili. Eneo la kwanza huwa naangalia ile style of play ya timu, kwamba timu inachezaje. Jana niliangalia Asas Djibouti namna wanavyocheza wao, hata kama wakifungwa hawana haraka. Kama pengine ingekuwa ni timu dhaifu, pengine tungeweza kuona baada ya kufungwa magoli mawili matatu, pengine na wao wangeweza kupambana ili wahakikishe kwamba wanapata magoli mengi. Lakini naamini hata coach wa Asas Djibouti ana kitu ambacho yeye anaamini anataka kitafute. Nataka nikupe mfano. Hizi timu ambazo unazoziona zinakuja zinashiriki kwenye mashindano ya CAF Champions League na shirikisho, mara nyingi kuna timu ambazo zinakuja kama Zinakuja kama ni kama tunasema ni sehemu ya majaribio ya kujifunza, kwa maana ya kujifunza kwamba haya mashindano ya aina gani. Kwa hiyo hasa Djibouti ni aina ya timu ambayo binafsi naiona pengine kwa katika siku za usoni inawezekana wakafanya vizuri kulingana na falsafa yao, namna ambavyo wanavyocheza. Sio rahisi kusema ni dhaifu kwa sababu ni aina ya timu ambayo wameweza kama wamequalify kushiriki mashindano ya CAF Champions League, maanake sio dhaifu. Why? Kwa sababu maanake wameperform, performance yao kwenye ligi ya nyumbani imekuwa kubwa. Kwa hiyo tofauti ni kwamba wao kwenye timu tunasema hakuna timu dhaifu. Kinachotofautisha ni madaraja, kwa maana ya ubora wa wachezaji na ubora wa walimu. Hivyo ni vitu viwili ambavyo huwa vinavyokuja kuonekana, lakini pia na aina ya mfumo ambao mwalimu ameweza kuapply. Kwa hiyo ubora wa wachezaji wa Young Africa kuja kulinganisha na Djibouti, hapo unaona kwamba kulikuwa kuna madaraja mawili ambayo yalikuwa hayalingani. Djibouti wakiwa out of possession, wakiwa nje ya umiliki wa mpira, ulikuwa unaona ni kama wanachelewa ku regain possession, kwa maana I mean kurudi kwenye shape ya kuzuia. Kwa hiyo walivyokuwa na drain, that's why Young Africa wao ndio ile opportunity ambayo walikuwa wanaitumia, especially wanapitia kwa Max Mpia Nzengeli na pamoja na Kibwana Shomari na upande wa kile ambao alikuwa kushoto ambao alikuwa anacheza Kibabage. Kwa hiyo nafikiri tuendelee kufuatilia zaidi, pengine inawezekana hasa Djibouti wakaleta surprise nyingine pengine katika siku za usoni. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Yeah, shukrani sana.
Ni Coach Dalton Mgala, tathmini yake kwa ufupi kuhusu kile ambacho kimetokea jana katika dimba la Azam Complex Chamazi Mbagala, Dar es Salaam, na tukashuhudia Young Africans akigawa furaha kwa wananchi na mashabiki wote wa Dar es Salaam Young Africans. Ilikuwa ni Max Day na Maxi Mpia Nzengeli mwenye siku yake akaweka chuma mbili. Ushindi wa jumla ni aggregate 7-1, lakini mechi imetamatika kwa mabao 5-1. Tathmini ya Coach Dalton Mgala umesikia na kile ambacho kimetokea katika mchezo huo, na wewe pia una ya kwako ambayo uliyaona katika mchezo huo. Tuambie ni yapi ambayo uliyaona, lakini kukumbusha habari njema za Tosh Cargo. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia kuja nchi za Afrika Mashariki kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda kwa uharaka. Ukichagua Tosh Cargo umechagua mafanikio. Uhuru na Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam ndipo ofisi zao zinapatikana. Fika pale uweze kujipatia utaratibu mzuri. Achimwene Safari, kampuni dume sana ya kufanya safari zake kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, lakini pia kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam. Hivi sasa kuna mabasi mapya ya kisasa VIP. 55,000 nauli, unafanya booking kwa hapa Dar es Salaam ni Mbezi, lakini pia Mabibo na kule Mbeya unafanya booking yako. Mimi naitwa mtaalamu Aljada Aziza Ali Shentembo, nite Jado, nipo na Albert Mringo nyuma ya kamera hii ambaye anakuhakikishia picha ngavu. Nikushukuru mwanamichezo, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, Viongozi wa michezo hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.